Kuto kutekelezwa kwa vipengele vilivyopo katika makubaliano. Maana yake mpaka hapo kuna mtu hajatimiza wajibu wake. Yaani kusema tu vipengele vya makubaliano havijatekelezwa, maana yake moja kwa moja bila kuyumba, kuna mtu mmoja katika watekelezaji wa mkataba hajatekeleza vipengele alivyokuwa anatakiwa vitekeleze, hajawajibika. That means sasa wakati watu wanapambana kutafuta taasisi, kampuni zijaribu kuwekeza kwenye football, alafu wewe unashindwa kutekeleza makubaliano, kampuni inaamua kuondoka kwenye football. Tunarudi kule kule. Nyinyi watu wa mpira bwana, hamdhaminiki nyinyi. Ndo maana yake.
Mbona wadhamini wengine wapo? Tushakaa na wadhamini miaka 10.
Labda waliwavumilia.
Tunadhaminika bana.
Sasa wengine inawezekana wao hawajali. Wao wanataka tu ili wawepo kwenye mpira.
Hapa.
Lakini kama unataka kila kitu sisi tunacheza mechi hata bango hakuna, si zipo mechi hapa zinachezwa. Ligi na wadhamini karibu wangapi, hata bango la moja hamna.
Wengine logistic, usafiri na kwa kazi. Sasa kama hivi timu inachagua tu kiwanja.
Sasa kwani inachagua inakuwa ghafla ile wameamua asubuhi jioni wanaenda kucheza mechi.
Sisi tumepeleka mabango, uwanja wake unatumika mechi karibu 89% 90%. Yeye ana vimechi vyake viwili, yani tena tusafirishe mabango tena.
Si mileage.
Ana haki yake.
Tumegharamika, tumeleta hela.
Mdhamini wakati mwingine anatunania.
Lakini kimsingi ni tukio la kusikitisha na si la kufurahisha na halina afya katika mchezo wa soka.
Kabisa. Kwa sababu ongezeko la fedha tuliamini kwamba lingelifanya clubs kuendelea kutanua wigo wa vyanzo vyao vya mapato, na kutanuka kwa wigo wa vyanzo vya mapato tafsiri yake ni kwamba kuzifanya club zikaleta ile zana ya ushindani ambayo tulikuwa tunaihubiri hapa muda mrefu sana. Kwa maana clubs zinalia zinaukata, sasa wamekuja wadhamini, tafsiri yake ni kwamba inakuja katika mishahara kwamba wachezaji watapata kwa wakati, kuna posho hapo, kuna gharama nyingine za uendeshaji, mambo ya usafiri na kadhalika na kadhalika. Lakini ambalo ulichokisema kwamba anapoondoka mdhamini kama hivyo, basi sio jambo la kufurahia. Ni jambo la kusikitisha. Lakini labda kwa sakata la huyo mdhamini kuondoka, na umezungumza vitu vingi Luambano, lakini aliingiaje ingiaje? Ndio swali lingine, ndio mjadala tunaanzia hapo. Ameondoka sawa, lakini ameingiaje ingiaje kabla ya kufanya hayo maamuzi ya kuondoka? Aliingiaje ingiaje mdhamini?
Inawezekana pengine hakuingia kwa njia sahihi. That means ikawa watu wamepata loophole ya kuto kutekeleza alikuwa anatakiwa atekelezeke, si ndio? Ndicho unachomaanisha.
Yaani kwa namna mdhamini ilivyokuwepo ni kwa sababu tu aliibuka shujaa mmoja akataka kuhoji. Na hii unajua huwa inatumika kwa sababu ya mtu ambaye ana njaa, ujue hana uwezo wa kuhoji. Yaani chakula kikija ni chochote anakula. Lakini ilionekana kuna mmoja at least anajimudu chakula cha siku 3. Kwa hiyo anaweza kuuliza hiki chakula gani umeleta?
Umeleta.
Kimetoka wapi?
Kimetoka wapi? Mbona nini? Na mimi nataka kujua tunakula nini? Yaani kwa sababu leo tuna chakula leo na kesho na kesho kutwa. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanakichukulia kama hicho ndo chakula pekee cha kuokoa maisha, walimuona kama yule bwana anaringa, anaringa kwa sababu yeye ana kipato, basi anakataa, ana roho mbaya, sisi tusipate na vitu kama hivyo.
Msaliti. Anaringa msaliti.
Lakini leo nadhani anaweza kuwa ameibuka shujaa, kwa maana kwamba wakati anatetea haki yake binafsi, imekuja amejikuta anatetea wote ambao wapo, kwa sababu kwenye maisha hata mfano mzuri ni kwamba yule ambaye ni kama kwenye timu sisi tulocheza, wachezaji wanaocheza ndio wanadai sana maslahi, wale wasiocheza wanakuwa sawa tu bana.
Unadai kucheza kwenye uchezo unadai nini?
Kwa hiyo wale wanakusaidia na wewe wakilipwa kamili wewe utalipwa hata nusu. Kwa hiyo mimi nadhani swali alilouliza Edgar ni namna gani hao wadhamini wameingia, na udhamini wenyewe ukiangalia kuliko kunatumika nguvu nyingi za kuwazuia watu kutaka kujua hata kuna nini kinaendelea kwenye udhamini. Kwa sababu ukisema udhamini huu ni mimi na Alexi na haruhusi mtu ende kujadili, una mapungufu. Sababu kama unaamini hakuna mapungufu, unaona hata akijadili Hakuna ambacho atakikuta sisi hatujakipitia kwenye masuala ya udhamini na mkataba. Kwa hiyo mimi nadhani toka tulipojikwaa ni kwenye uingiaji wa huo udhamini, then tumekuja kuanguka huku ambako mdhamini mwenyewe anaona tena hapati kile ambacho tulimwahidi, kwa sababu mwisho wa siku hauwezi kupata wakati sisi wenyewe wale ambao wanatakiwa wakatekeleze bado wanatuhoji na hawaelewi nini kinaendelea. Mimi kuna wakati nilizungumza na mtu fulani wa timu hizi za kawaida, alikuwa anachukia sana wale waliohoji na kugomea udhamini, kwa sababu yeye alikuwa anahisi kwamba ile ilikuwa inaongeza sehemu ya mapato
Udhamini.
Kipato cha timu
ya kipato chao. Kwa hivyo hakuwa anajali ni kiasi gani. Yeye anasema sisi hatukuwa na hiyo milioni 4 kwa mwezi. Kwa hiyo kama tunaipata kwetu sisi ni
ni nyingi.
Ni nyingi.
nyingi. Hao wanaogomea ni kwa sababu wanazo. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna mkanganyiko huo, lakini nadhani ndani ya mkataba ndiko ambako walianza kuanguka. Na huku sasa hivi ni katika utekelezaji wa lile anguko la mkataba wenyewe.
La mkataba. Na kitendo cha Simba kujitokeza hadharani na kuhoji kutaka kujua mdhamini huyu mkataba wake ukoje na una maslahi ipi, ilikuwa ni kitendo cha kuanza kuturudisha katika mijadala yetu ya muda mrefu sana Alex. Timu zina mamlaka ipi ya hiki chombo ya bodi ya ligi? Kwa namna gani wanakihodhi? Kwa namna gani wanakuwa na maamuzi katika chombo hiki cha bodi ya ligi? Kwa hiyo hata leo mdhamini anapoondoka bado turudi pale pale kwamba haiwezekani mnakwenda kutumikia mkataba ambao hamuujui. Haiwezekani. Ndio ilikuwa concern ya Simba.
Kwa maana hiyo cha ziada tulichojifunza ni kwamba inatakiwa mnapoenda kuingia mkataba, wale wote wanaohusika kwenye kuutekeleza lazima washirikishwe, kwa sababu wewe una saini na taasisi, wewe taasisi, wanaotekeleza ni vilabu, alafu vilabu unaviambia vitakiwi kuhoji wala kujua chochote, wewe beba bendera kakimbize mwenge.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani hiyo haiwezekani.
Hayo ni mapungufu. Unajua hivi vitu lazima, hayo ni mapungufu lazima jamani.
Mapungufu makubwa.
Kuna mtu anakuja hapa ubaoni analeta sponsorship ya bilioni 7. Ehe. Nani huyo bwana? Huyu fulani ikoje? Iko hivi, ehe. Ipi inaenda kwenye uendeshaji? Sisi tunapataje? Utaratibu wa malipo unakuwaje? Yote pamoja kwa installment tunafanyeje? Sasa sisi vilabu, nyinyi ndio watekelezaji wa huu mkataba. Sisi tuna sign. Mnatakiwa mtekeleze. Kwenye jezi zenu kuna 1 2 3 4. Kwenye viwanja vyenu vya mazoezi kuna 1 2 3. Kwenye viwanja vya mechi kuna 1 2 3. Tuko tayari jamani, kwa hii ilivyo na gawio na thamani ya ligi yetu, tuko tayari, twendeni.
Mimi
Lakini sasa unakuja unaambiwa wewe kuanzia leo utavaa Pampers. Mimi mtu mzima bwana, unavalishaje Pampers sasa hivi?
si baba yako.
Umeona? Wewe kuanzia leo utavaa hivi, haiwezekani. Yaani wewe una sign afu natekeleza mimi. Mimi naweza kwambia kwa kutekeleza mimi kwa thamani yangu ya club, ili mtu akae kwenye jezi yangu si chini ya milioni 500 per month.
Sawa.
Sijui umeelewa? Ndio maana na mtu wangu nimeingia naye huyu hapa, nimemweka hapa kwenye bega, analipa bilioni 1 kwa miezi miwili. Sasa wewe unaletea mtu analipa shilingi 200 kwa mwezi. Sasa sijui unanielewa ninachokizungumza.
Na utaki mimi nioji.
Na utaki mimi nioje. Ndio maana nasema lazima warudi wote wakae kwenye chombo nani moja, chumba kimoja. Wote wanajenga nyumba moja. Vilabu havikwepeki kwenye makubaliano ya udhamini kwa sababu wao ndio watekelezaji wa mkataba.
Mimi nadhani kuna jambo moja Edgar Luambano na Kiemba. Leo ilikuwa wakati kwenye Sports Bar nilisema hili ambalo limetokea la sasa hivi la GSM ni sehemu tulikoangukia, na tumeanguka, tumejigonga kwenye jiwe, tunaanza kusikilizia maumivu. Kuna sehemu tumejikwaa, yaani kabla ambapo tuja kuangukia kulikuja kuangukia, kuna sehemu tumejikwaa. Tumejikwaa kwenye ibara ya 77 ya katiba ya TFF ambayo inatoa mamlaka yote na nguvu zote kwa TFF kuamua kila jambo ambalo ni la kibiashara. Kwa mfano nikisoma article 77 ya katiba ya TFF inasema TFF is original owner of all rights emanating from competition and other events coming under respective jurisdiction, kwamba TFF Ni mmiliki wa haki zote katika mashindano yote ambayo wao wana mamlaka ya kuyasimamia. Ikaendelea ikasema these rights are including other rights are like financial rights, kwa maana ya masuala ya kifedha, audiovisual and radio recording, kwa maana ya hawa watu wa radio na nini, TV sijui na kadhalika, reproduction and broadcasting rights, multimedia rights, marketing and promotion rights, and incorporeal rights such as emblems, rights in using and copyright laws. Ikasema the executive committee, kwa maana ya kamati tendaji, shall decide how, umeelewa? Yani kamati kuu ndio itakayoamua kivipi na wakati gani hizi rights zinapaswa kutumika, kwa maana rights zote za udhamini, rights za matangazo, rights zozote za kimashindano, kwa wao wamejimilikisha kwa mujibu wa katiba. Na that's why kumekuwa na changamoto hii, kwa sababu mkataba ambao haukuwahi kuwekwa wazi si wa GSM pekee, umewahi kutokea huko nyuma, mikataba mingi inaingiwa, mwisho wa siku vilabu vinapewa taarifa.
Yeah.
Maana yake kuna sehemu tuliwahi kukwama huko nyuma. Leo kwa sababu
Na hata Piva nikikumbusha kuna wakati Yanga nao waligomea. Yaani nakwambia wakati mtu mwenye shibe huwa anaibuka mmoja anakataa chakula.
TV
Haki za matangazo ya televisheni wakati ule Yusuf Manji Gumea.
tunarudi, ngoja nimalize Diga.
Kwa hiyo sasa hivi ni shibe imeleta mambo yote.
Maanake tulikwama kwenye hii kipengele.
Yeah.
Kwa kimsingi ukienda mataifa ya wenzetu, kwa sababu mara nyingi tunaiga ambao wamefanikiwa na wameendelea. Ukienda Hispania, ukienda ligi kuu ya Uingereza, wana bodi za ligi, si ndio?
Ndio.
Hispania ukitaka kuingiza jambo lako kwenye bodi ya ligi, mambo yote yanayohusu mikataba huwa yanaanzaga pale mwanzoni mwa msimu. Mnaita, mnasema msimu huu tuna hiki, tunakwenda kwenye hili na hili na hili na hili.
Lakini sio federation.
Ngoja kwanza, ni bodi
Ni bodi ya ligi ambayo ni
Bodi ya
ya ligi.
chombo huru.
Federation wanafuasi kinachofanyika ndani na wanakuwa na wawakilishi wao ndani. Vile vilabu huwa vinapaswa kupiga kura.
Yaani kutengeneza makubaliano hilo jambo.
Ikizidi yani hata hii katiba kuipitisha nini, si kupitisha kanuni, si kufanyaje, hampaswi kuletewa tu. Kwa sababu inawezekana wakati fulani ikatungwa kanuni, ile kanuni ikaenda ikavibana vilabu vikashindwa kuweza kuisimamia. Kwa hiyo wanapeleka vitu vyote, kanuni, mikataba, sera, si nini, vyote vinakwenda, vinajadiliwa, vinapigiwa kura. Takupa scenario, huwa ni mfuatiliaji. Juzi kati Newcastle walikuwa wanataka kuingia mkataba wa uwanja, haki za uwanja na mmiliki wa kampuni. Vilabu vya ligi kuu ya Uingereza vikaenda vikapiga kura, vikasema hapana, lazima tuwe na uhakika kwamba huu mkataba unaenda kuingiwa, ni kweli pesa hii itaenda kwenye operation cost, lakini si kwenye kusajili.
Tuje kwenye ilani yetu ya Tanzania hapa.
Maana yake ni kwamba mikataba yote kimsingi tukifumbia macho hii article 77, maana yake kwa nini tuna bodi ya ligi?
Hicho kipengele
Kwa nini wenyekiti wa vilabu wanakwenda kufanya nini? Kama kulikuwa
kama vitu vyote vinaamuliwa, wenye mamlaka wanaamua.
kama kamati ya TFF inajadili kila kitu, inaamua kila kitu. Sasa mnamsumbua Mguto kutoka Tanga kuja kwenye kamati kuja kufanya nini? Kusema ndio?
Na yeye apanga ratiba.
Mguto anashughulika kupanga ratiba.
Hapana.
Yeye mwenyewe pale anasema ndio mzee bwana, amesema nani?
Ratiba ni miongoni mwa majukumu.
Yuko pale kama ceremonial tu.
Ratiba inatoka.
Ngoja sikiliza.
Yaani Steven Mguto yuko pale kama ceremonial.
Ratiba, katiba
Watu wa TFF ndio wanaongoza bodi ya ligi. Na ndio maana katika mantiki ya hilo alilozungumza.
Kwani kuna bodi ya ligi au ni kamati inayosimamia michuano?
Umeona?
ni bodi, sina CEO jamani.
Katika mantiki hiyo alilozungumza, bado turudi pale pale Lwambano.
Kwa hiyo kila sehemu ni CEO na bodi.
Yeah.
Ili tujikwamue huko ambako amesema Priva.
Tulipojikwaa.
Tuko jukwaa na nini na nini. Hakuna namna. Walianza Kenya, kulitokea mgogoro mkubwa kabisa, wale vilabu akasema hapana,
KPL, FKL,
Vita kubwa.
vita kubwa. Akasema no thank you. Enough is enough. Tunaunda chombo chetu ambacho tutakuwa na mamlaka nacho, tutateua mkurugenzi wetu CEO, ambapo tutakuwa tuna haki ya kuhoji na kwa umoja wetu tukaamua huu mkataba huu tunaukubali, huu tunaukataa, kwa maslahi mapana ya vilabu. Piga ua tutaweza kufanikia sisi endapo bodi ya ligi hapa nchini itakuwa kama
bodi ya ligi.
Kwa hiyo kama
chombo huru. Sio mzee Mguto yuko pale ceremonial, yeye naye anasema ndio, haiwezekani.
Haya yanayotokea. Umesikia hili? Haya yanayotokea ni madhara ya sehemu ambayo tulikuwa
kuna sehemu kweli nafikiri kulikuwa kuna vipengele vya kuhodhi.
vya kuviweka pembeni.
Kwa hiyo maana yake kwamba lazima board iwe na mamlaka ya kunegotiate hiyo sponsorship Umeelewa?
Tusonge mbele. Ndio.
Na kwa sababu wao ndio watekelezaji.
Maana unazungumzia bodi, unazungumzia vilabu.
Yaani ukitaja bodi alafu ukasikia klabu kinalalamika, unajua mimi nashangaa. Ndio maana mimi nasema hii ni kamati, sio
Wanalalamikia wapi?
Uko sahihi.
bodi.
Uko sahihi.
Ukisema ni bodi alafu unasikia klabu inalalamika, haijui mkataba ukoje. Mpaka sasa hivi wengine wanasema sasa tushatumikia mkataba, hela yetu tuliyotumikia iko wapi?
Kwani haijalipwa?
Yaani haijalipwa.
Tafadhali bwana.
Vilabu havijalikiziwa hata 100.
Sijasikia taarifa hapo je.
Kwa hiyo Lwambano, solution ya hili tumediscuss miaka na miaka, Priva kaja na articles, ni kuangalia kubadilisha vipengele, bodi ikasimama kama bodi,
Nafikiri ni kubadilisha vipengele hivyo vya kanuni vya kikatiba.
Yaani kuitoa kwenye kamati, kuitoa kwenye kamati, kuja kwenye bodi.
chombo huru,
Mimi naiona basi kamati ambayo inasimamia ligi.
kuwe chombo huru, sio uko pale kama ceremonial tu pale mwenyekiti, lakini wanafanya maamuzi watu wengine,
Na madhara yake ni haya.
Ila hiyo ni athari kubwa sana.
Unajua kuna siku tuliongea Lwambano,
Unakwenda una negotiate, unapanga kila kitu, afu mtekelezaji unakuja kumwambia kama mwanao tu unavyomwambia nyumbani, wewe kuanzia kesho shule hii nimekuhamisha na kupeleka shule nyingine.
ajui chochote.
Alafu nyakati hizo zishabadilika.
tuliongea hivi.
Dunia haiko hivyo sasa hivi.
Hizo nyakati za ile bana, unajua mimi nimeshakula mahari ya watu, wewe ni mke wa watu sasa hizi.
Unabidi uende kwa mumeo.
Shaisha hizo.
Aisha wewe.
Shaisha hizo.
Vipi kwa wale walioadhibiwa kutokana na kutotii masharti ya mkataba? Imekaje?
Kuna watu kwani walikula lungu kutokana na kutotii mkataba huu?
Na?
Hapana. Kwa sababu mtu ambaye alitoka kabisa hadharani alionekana hayuko tayari kutii alikuwa ni Simba, ambaye adhabu yake kikanuni ilikuwepo kabisa.
Mimi kwa mfano mimi nawaza.
Kila mechi ilikuwa faini milioni ngapi? Milioni 3. Mechi ambayo hujavaa milioni 3, hujavaa nyingine milioni 3, hujavaa nyingine milioni 3. Mechi tatu unashushwa daraja.
Mimi siko kwa ambao wanapaswa kulipa.
Na Simba ameshacheza mechi ngapi?
Kwa hiyo inatakiwa Simba saizi awe anacheza championship mwakani, anasubiri. Sio huku tena.
Mimi nawaza jambo moja Lwambano. Jambo la kwanza ni kwamba unajua Lwambano, mimi nikiwa nina, kwa mfano mimi nikijua kuna mahali nitapata milioni, si ndio? Namna ambavyo nitatumia hela zangu ambazo nazo sasa hivi ni tofauti na nikiwa sina ambacho nitakiingiza. Kwamba kuna namna ambavyo nita budget. Hivi vilabu tayari vilikuwa vinajua kuna hela itaingia ya GSM, sio? Kwamba bwana iwe ni milioni 5, iwe ni milioni 2. Unajua chochote kile ni kitu hata kama kimekuja kidogo vipi.
Au kuwa nacho?
Si ndio? Kama ni milioni 40 klabu inapata. Let's say klabu inaweza kusema okay milioni 40 okay basi tuboreshe mikataba ya wachezaji au tuboreshe maeneo ya uwanja wetu. Si milioni 40 ya GSM inakuja? Kuna vilabu vinaweza vikawa vime exceed matumizi yao kwa sababu walikuwa wanajua kuna pesa inaingia. Kuna vilabu vinaweza vikawa vilikopa kwa sababu wanajua kuna pesa inaingia.
Yes. Kuna hela ya ziada imeongezeka.
Leo hii athari GSM wanajiondoa. Inaweza kana tukaliangalia katika picha ya ushabiki mtaani huko wakasema tumewaweza, lakini of course kuna kitu ambacho TFF wanapaswa kufikiria kwamba tazama hiki kitu ambacho tumejikifumbia macho leo kinaweza kikaenda kikazaa athari kubwa kwa Namungo, kikazaa athari kubwa kwa Geita, wakawa wanaanza kupata sasa madeni ambayo hawakuia kwa sababu walikuwa wanatarajia.
Hawakuyatarajia. Lakini katika kuna ile ndivyo ilivyo na hali halisi. Huu mkataba uliathiriwa na ushabiki tu.
Inawezekana hisia
Haya mengine yote yamekuja, lakini uliharibiwa na ushabiki. Kwa sababu since day one mkataba unasainiwa, watu wanatoka hadharani wanasema tuone sasa mtavaa mvae, tukiamua jambo letu suna na nini. Sasa kwa hiyo mwisho wa siku wale watu wakaona kumbe huu umeingia mkataba kwa ajili yetu sisi. Sasa na yule mtu naye mwingine akaibuka, sasa na mimi nataka kuonyesha ukubwa wangu vile vile.
Sawa.
Nina shida na hela, lakini mimi naonyesha ni nani. Hii nazungumza ndivyo ilivyo na uhalisia.
Na uhalisia.
Kwa mtu akaamua tu, Simba katoka kavimba tu.
Tuvimbia na situvimbia.
Kwa hiyo kavimba tu, mimi sivai, mimi siwezi kuvaa kwa milioni 4 kwa mwezi, mimi namlipa mchezaji wangu milioni 40 kwa mwezi, hii thamani ya ndogo. Yaani katafuta tu sababu fulani, afu ikaja hoja ile, sijashirikishwa, akapata vipengele, watu wakakaa mezani, masuala ya kisheria, akatafuta pa kutokea, kachomoka.
Ni kweli, kwa sababu ni mikataba mingapi tunaingia na hashirikishwi.
Lakini sosi ya yote ni ushabiki maandazi kwenye jambo la msingi. Wakaja kuharibu baada ya mtu kupata mileage ambayo ni positive way, mwisho siku ilikuwa ni negative kwa GSM.
Kabisa.
Kama mnakumbuka mwanzoni, ilikuwa iko negative kwa GSM.
Kabisa.
Mtu anaweka hela nyingi kama ile, afu brand yake inaenda kuzungumzwa vibaya kwa sababu ya ushabiki tu.
Na ni kweli.
Ilikuwa sio jambo zuri, alikuwa na afya nzuri kwa GSM ile. Yeye aliweka kwa dhamira kwamba okay, nichangie kusupport timu, ligi yetu iwe na ushindani. Lakini mwisho wa siku watu wakaliingiza lile jambo kishabiki, kiushabiki maandazi.
Kisiasa. Shabiki.
Simba nao akasema mnaita ushabiki maandazi na sisi tunaweka maandazi vile vile ubaoni.
Au kaleta chai.
Wao wakaita chai kwa kulainisha.
Kulainisha.
Ngoma imekwenda, mwisho wa siku Akapata mileage ambayo hakuitarajia. Yani kwa sababu kila jambo tunaweka ushabiki, jambo lingine serious.
Na athari yake,
Tukija kwa nchi kwenye football
Lakini taarifa ya TFF bado inalifanyia kazi.
Nimeona hata kwenye barua bado logo iko ya GSM.
Kwa bado logo ipo kwenye barua, kwa hiyo inalifanyia kazi.
Wanapambana.
Mimi nasemaje?
Ni matarajio ni kwamba bado itakuwepo na vile vipengele vitafanyiwa kazi.
Kiemba Club katika wakati ambapo bahati mbaya sana viongozi nao wa hizi club nao wanafiki sana wakati mwingine. Unajua viongozi wa hizi club pia usiwaamini Luambano. Wanafiki wengi, wanafiki. Umeona bana, unaweza kuwa tunawatetea hapa kumbe wana hamna. Umeona bana.
Anafurahi.
Lakini katika sakata kama hili club zibidi zisimame kama zenyewe. Kwamba jamani hapana. Privo amezungumza vizuri sana. Consequences, athari. Umeona bana, ni kubwa zaidi kwa club kwa kuangalia kwamba mdhamini alikuwa anaongeza kitu sasa hivi ameondoka.
Yupo.
anatoka kama alivyosema kuna
Watu wamejiadjust kwenye mabajeti yao, kwenye matumizi.
matumizi. Unajua huwa tuna wakati mwingine mtu huwa anafanya matumizi pesa ambayo hajaipata ile anaitarajia, eh?
Ndo tunavyofanya.
Anafanya matumizi.
Anapanga ramani kabisa yani kwamba nafanya hivi.
Kwa sababu ukishaipata alafu utake kupanga, unaweza usione ramani hata moja. Wewe uwe umechora kabisa.
Bwana, hii tayari watu washaingia makubaliano, hii hela tutaipata. Watu wanaanza kufanya bwana, sikiliza, hebu nipe milioni 3 hapo. Mimi kesho kutwa kuna hela yangu ikiingia nitachukua nitakuletea. Wewe unatoa milioni 3 na unaamini kabisa huyu watapata kiasi fulani cha hela.
Alafu Luambano kuna kingine.
Leo nasikia mzigo haupo.
Impact ya hii ni kubwa. Yaani ni kubwa sana tofauti na wanavyohisi. Kwanza Gharib alikuwa anaisaidia sana Taifa Stars, sio? Kaamua kujitoa. Juzi kati utakumbuka Engineer Hersi aliwahi kuzungumza kwamba wanatamani kuendelea kupanua wino mpaka kwenye ligi daraja la kwanza au madaraja mengine.
Hiyo yeye kwanza kujitoa Taifa Stars tuko milioni 60.
Sawa.
Tunaweza, yani hii ni timu ya taifa.
Edgar, kila mtu katika taifa hili ana nafasi.
Hii ni timu ya taifa.
Ngoja sikiliza kwanza.
Yaani ile timu haijawahi kushinda.
Kila mtu.